Sisi wakala wa afya na usalama mahali pa kazi tumewakilisha mada ya majukumu ya OSHA. OSHA inafanya nini katika maeneo ya kazi na itasaidia vipi kuboresha masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Lakini tulienda mbali zaidi tukaeleza changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kama eneo la kazi halitatekeleza masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Na ujue kwa nini tulizungumzia kwenye semina hii. Semina hii ni muhimu kwa sababu hawa wakuu wa idara na vitengo wa rasilimali watu ndio ambao wako na wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo wakituelewa sisi OSHA tunafanya kitu gani, itasaidia sana kuweza kufikisha ujumbe wetu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na safe working environment. Kwa hiyo pamoja na haya tumewaeleza umuhimu na maana ya kutekeleza masuala ya afya na usalama na faida ambazo zitakazopatikana. Na tumewaambia wazi, mtu yote anayetekeleza masuala ya afya na usalama mahali pa kazi anategemea kupata faida nne muhimu. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye afya njema. Ya pili ni kuwa na tija, kwa maana ya kwamba zile gharama za uendeshaji zitapungua kwa sababu hakutakuwa na magonjwa yanayotokana na kazi au injury mbalimbali. Lakini cha tatu ni image ya taasisi. Unapotokea changamoto ya afya katika eneo la kazi, mfanyakazi ameumia ama mfanyakazi amekufa eneo la kazi, inakuwa image au taswira ya kampuni hiyo inakuwa imetatizika. Lakini cha mwisho tulichowaambia, mfanyakazi mwenye afya njema ndio analeta tija katika eneo la kazi. Na tumewafahamisha vile vile kwamba tuna kozi mbalimbali ambazo zinasaidia kuimarisha masuala ya afya na usalama mahali pa kazi kwa maana ya kuongeza ufahamu. Tukaambia kuna kozi ya watoa huduma ya kwanza ambayo first aid training, tukaambia kuna kozi ya wawakilishi wa afya na usalama mahali pa kazi, lakini tuna kozi maalum ambayo inawalenga hawa waajiri katika maeneo ya kazi, na tukawaambia kozi hizo zinatolewa na OSHA na kwa gharama ambayo ni ndogo sana ukikompea na value ya kozi yenyewe. Kwa hiyo yote naamini kwamba elimu imefika mahali salama na tutaona mwitikio mkubwa kutoka kwenye taasisi za serikali na wakala za serikali na serikali kuu ambayo kwa kweli compliance yake kwa maana ya kwetu bado iko chini.
Kikao hichi ni muhimu sana, na sisi kama OSHA tumekuwa ni miongoni mwa wadhamini wa kikao hiki muhimu, na lengo kubwa tumeona kwa kuwa kikao hiki ni muhimu, kinakutanisha wakuu wa idara za utawala na usimamizi wa rasilimali watu kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali, na hao ndio wasimamizi wa rasilimali watu. Na sisi kama OSHA lengo letu kubwa ni kumlinda mfanyakazi katika mahala pa kazi, na hivyo tulikuwa tuna mada katika kikao hiki ambapo tumewakumbusha na kuwaeleza kuhusu majukumu ya OSHA na nini tunategemea kutoka kwa hawa wakuu wa idara watakaporudi katika maeneo ya kazi, ili waweze kusimamia vizuri usalama wa watumishi mahala pa kazi, waweze kuwapima afya watumishi wanapoingia katika ajira, katika utumishi wa umma, ili kujua je, mtumishi huyu anastahili kuajiriwa kwa kazi ile ninayokwenda kumwajiri, na vile vile kumpima mtumishi anapotoka katika utumishi wa umma, kwa mfano anapostaafu. Je, mtumishi huyu ametoka akiwa na afya gani? Je, kuna magonjwa yoyote ambayo yanaendana na kazi ambayo aliyapata?
Kikao hiki kimefanikiwa kwa maana kumekuwa kuna mada mbalimbali zimetolewa, lakini pia niwashukuru wadhamini mbalimbali ambao wameweza hiki kikao kuweza kufanyika, ikiwemo Wakala wa Usalama Mahali pa Kazi, yani OSHA. Lakini pia niweze kushukuru mwezeshaji wa mada ya usalama mahali pa kazi, ambapo ameweza kutupitisha kwenye maeneo mbalimbali hasa kuhusiana na tahadhari ambazo tunatakiwa tuzifanye tukiwa maeneo ya kazi, kwa kuzingatia usafi, kuzingatia vifaa ambavyo wafanyakazi au watumishi wanatakiwa wavitumie. Kwa mfano, kwenye mamlaka inayotoka sisi tuna maabara na tumeweza kupata wasaa mzuri wa jinsi gani watu wanaweza wakajikinga wakiwa wanafanya kazi kwenye maabara, kwa maana kuvaa vifaa ambavyo visihatarishe afya zao, hasa wakati wakiwa wanapima sampuli mbalimbali katika maabara zetu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tumeweza kuelimishwa na tunaiomba OSHA ikiwa inapata fursa za namna hii iwe inatukumbusha, lakini pia ni fursa nzuri kwa wale viongozi ama wafanyakazi ambao wanakuwa hawajapata elimu za hivi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.